Mambo ya msingi ambayo nitaanza kuongea kinabii. Mimi ni nabii, mimi sio mchungaji, mimi sio askofu, askofu yule pale.
Kinachofanyika hapa ni Mungu wa kweli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ndiye Mungu wa Baba GeorDavie.
Natokea sehemu za Kigali, Rwanda, pale Kimironko, nikaona nifike mahali hapa Arusha kupokea upako na nguvu hii.
We greet you from the USA today. I love Prophet GeorDavie.
Mheshimiwa Nabii GeorDavie ni anazungumza, inaonekana kama maagizo aliyopewa na Mungu. Haogopi, anaonekana ni mtu anayejiamini, kazi anayoifanya anaifahamu vizuri. Kwa hivyo anakuja tu kutamka kitu ambacho amepewa, yani kama anavyosema na kufungua. Haombi sana, hafanyi kazi kubwa sana ya kumwombea mtu mmoja, anamwambia mtu neno lake la Mungu, anaondoka anamfuata mwingine. Kwa hiyo kazi inakuwa nyepesi.
Ninachotaka kuwasihi, muombeeni Baba hii sauti Mungu aihifadhi Tanzania. Hivi sasa Kenya tunalia kwa sababu Mungu alitupa watumishi lakini hatukujua kuwatunza.
Maneno machache, kazi kubwa. Na mimi nimeziona kazi hivi, kumbe ukilishika lile neno analolitamka unafunguka.
Na kwa wewe ambaye unatazama kwa njia ya television, tunakukaribisha kabisa tuende pamoja katika kipindi hiki cha maswali na majibu kwa usahihi zaidi. Tuko na Mheshimiwa Dr. GeorDavie, nabii mkuu hapa nchini Tanzania, ndiye ambaye anatuletea majibu ya maswali mbalimbali yaliyoulizwa kwa njia ya ujumbe mfupi unaotumwa. Na wewe pia unaweza pia ukaendelea kushiriki. Tuma maswali yako katika namba ambayo itakuwa inapita chini ya runinga yako, na hapo utaweza pia kufuatilia. Pengine utasikia majibu pia wakati mwingine yakitolewa yanayohusu swali ulilouliza. Asante, endelea kuwa pamoja nasi. Naam, Christina, labda tutumie nafasi hii sasa kumkaribisha baba. Karibu sana. Karibu baba katika kipindi. Tunafurahi tena kuwa pamoja nawe baba.
Naam.
Ndio.
Kwanza nashukuru kabisa kwa nafasi nzuri ya baraka kabisa kabisa wakati huu ambapo tumeweza kuwa pamoja katika kipindi hiki cha maswali na majibu kwa usahihi zaidi hapa NYU FM Radio 99.2 Arusha.
Naam. Ndio. Ndio.
Labda nichukue nafasi hii kuongea na mtazamaji ambaye unaangalia kwa njia ya television.
Naam.
Wakati huu tupo katika kipindi hiki cha maswali na majibu ya NYU FM Radio Arusha, kanda ya kaskazini.
Naam.
Lakini vile vile leo, kwa sababu kipindi hiki ambacho mtazamaji amezoea kukiangalia huwa kinajulikana tu kwa jina la GeorDavie Classics, lakini tumeamua tuingize kitu kingine ndani, japo kwa ufupi sana, kuwapa kujua baadhi ya vitu ninavyovifanya katika radio hii ambayo Mungu amenibarikia kuwa nayo, FM radio hii ya NYU au Ngurumo ya Upako FM radio.
Naam. Naam.
Waweze kupata kuona vitu gani vingine ambavyo huwa anafanya mbali na mahubiri ambayo anahubiri au labda miujiza, ishara na ajabu anazoziona mara kwa mara. Lakini pia huwa kuna kipindi kama hiki huwa anakifanya katika radio. Kwa hiyo siku moja Mungu atatujalia, redio yetu inaweza ikasikika sasa nchi nzima.
Naam.
Kwa hivyo wanaweza wakakisikia moja kwa moja, na hatimaye huko mbele Mungu atatubarikia television. Kwa hivyo tunaweza wakatuona pia katika vipindi mbalimbali.
Naam.
Lakini kwa sasa hivi tumetaka tuwape vionjo tu waone ni kitu gani huwa anafanya. Kwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, wakati huu nakukaribisha kabisa uweze kuendelea kusikiliza na kutazama. Tutajaribu kupitia baadhi ya maswali ambayo yamekuwa muhimu mwaka huu, yametia fora katika maswali yaliyoulizwa.
Naam.
Yapo mengi sana, muda hautatosha, ila tutaenda tuna machache kulingana na dakika tulizonazo.
Naam.
Na vile vile kwa mtazamaji wa TV, kama ana maswali basi kama ulivyomwambia Fanjay pale, anaweza kutuma kwa Namba ambayo itapita hapo chini ya kioo chake cha television.
Naam. Naam, naam. Naam.
Kwa hivyo tutakuwa tukipitia baadhi ya maswali na haya maswali ni yale ambayo yalishawahi kuulizwa. Kwa hivyo sasa leo tunapata nafasi ya kuya review na kuyaangalia majibu yake, ambavyo maana yamekuwa ni maswali kwa wengi zaidi.
Ndio, ndio. Mm.
Kwa hiyo tumeona tuyape nafasi wakati huu.
Naam, naam.
Hapo mwishoni pia nitatamka neno la baraka kwako unayotazama kwa njia ya television pia na wewe unayesikiliza kwa njia ya radio, tunapoendelea kuwa pamoja katika kipindi hiki. Basi tuanze na swali letu la kwanza kwa siku ya leo.
Mm.
Wakati huu tunapoanza, nataka nimwambie msikilizaji, popote ulipo unaponisikiliza, unatakiwa kutua kila hofu zako wakati huu.
Mm. Naam.
Endapo una hofu za aina yoyote, hasa kipindi hiki tunachoongea wakati huu, kuna nuru iliyoangaza. Kwa hivyo tua hofu zako sasa, kwa sababu Mungu amekuangazia nuru usiku huu. Amen. Sasa tuendelee na swali letu.
Amen.
Swali hili kuna msikilizaji ameuliza swali, anasema hivi: Mheshimiwa Nabii, swali langu ninauliza hivi, lile sanduku la agano la Mungu lilienda wapi baada ya wana wa Israel kufika katika nchi ya ahadi?
Naam.
Ninaitwa Gerard Gabriel kutoka Taveta. Anamalizia na kusema asante.
Kutoka Taveta, Kenya kule,
Taveta.
Mm.
anauliza swali.
Ndio.
Mm.
Rudia tena swali.
Mheshimiwa Nabii, swali langu ninauliza hivi, lile sanduku la agano la Mungu lilienda wapi baada ya wana wa Israel kufika katika nchi ya ahadi? Anaitwa Gerard Gabriel kutoka Taveta.
Kuhusiana na sanduku la agano, anataka kujua, anahoji kwamba lilikwenda wapi, nani kachukua au kalipoteza, labda kwa sababu moja ama nyingine halipo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo anauliza kwamba litakuwa liko wapi.
Mm.
Bwana Gabriel wa Taveta huyu, tunashukuru sana, lakini swali hili nalioanisha na lingine ambalo linafanana fanana kwa sababu linahusu mambo ya huko huko Israeli.
Mm. Ndio, ndio.
Kwa hivyo niliona kama tungechanganya tu ili tujibu kwa pamoja, itakwenda vizuri zaidi.
Kuna hili hapa anasema, Shalom His Excellence Honorable Prophet GeorDavie. Mimi ni Peter Chacha wa Ngarenaro. Zawadi zifuatazo nimeletewa kutoka Israel na rafiki yangu.
Naam.
Nisaidie kwa kanisa la sasa, tunawezaje tukavitumia? Moja, anasema holy water of Jordan River. Pili, frankincense Jerusalem, olive oil Bethlehem, holy soil Jerusalem.
Anahoji kuhusu zawadi, visaidizi ambavyo ametumiwa kutoka Israeli.
Mm. Mm.
Lakini swali lake zuri, kwa sababu amesema tumsaidie kwamba kwa kanisa la sasa
Mm. Mm.
Ndio.
tunawezaje kuvitumia.
Mm.
Kwa hivyo labda mimi naliunganisha tu na lile swali la sanduku la agano, kwa sababu ni vitu vinakwenda tu kwa pamoja. Na sasa labda nianze tu kwa kulijibu mara moja bila kupoteza muda. Tutajikita kidogo kwenye Yeremia sura ya 3 na mstari wa 16. Hapo ndo tutajikita ili tuweze kuona hasa Biblia inasemaje. Lakini vile vile tutakwenda Hagai sura ya 2 mstari wa 9. Hagai sura ya 2 mstari wa 9. Na tutakuwa na mistari miwili zaidi ya kusoma. Zaburi ya 137 mstari wa 5 hadi wa 6. Halafu tutamalizia na Yohana sura ya 4 mstari wa 20 mpaka 24, lakini tutajikita kwenye mstari wa 21. Basi hiyo itakuwa ni mistari itatuongoza katika kusoma, na msikilizaji na mtazamaji, ukiwa na Biblia ukafuatilia, si mbaya. Laukana utakuwa na wewe umejijengea kajiuwezo kakuelewa neno la Mungu. Napo si haba, ni sawa kabisa. Kuhusiana na sanduku la agano kama lilivyokuwa limepelekwa Israeli, kuna maagizo ambayo Mungu anayatoa kwa kinywa cha nabii Yeremia, kwa sababu mambo haya yote yalifanywa kwa kinywa au vinywa vya manabii kama nilivyo mahali hapa. Kwa hivyo walikuwa wanaweza kuleta makusudi ya Mungu kwa wanadamu. Ndio maana tunaweza kuona hata hapa moja kwa moja kuna maneno tutayasoma hapa mara moja. Yeremia sura ya 3 mstari wa 16. Kama umefika pale Tina, ungesoma pale. Yeremia sura ya 3 mstari wa 16. Umefika?
Unasema hivi: kisha itakuwa mtakapoongezeka na kuwa wengi katika nchi hiyo, asema Bwana, siku zile hawatasema tena sanduku la agano la Bwana, wala halitaingia moyoni, wala hawatalikumbuka, wala hawatalizuru, wala hayatafanyika hayo tena.
Naam. Hii ni kwa mujibu wa sanduku la agano.
Naam.
Na kwa sababu ninajibu vyote kwa pamoja kuhusu sanduku la agano na maji ya mto Yordan na manukato ya Yerusalemu, mafuta ya mizeituni kutoka Bethlehemu, vile vile udongo wenyewe wanaita udongo mtakatifu kutoka Yerusalemu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo hapa nitaenda nikijibu tu yote kwa pamoja.
Ndio, ndio.
Nabii Yeremia anasema katika unabii wake kwamba siku zile watu, yani siku hizi, watakapokuwa wameongezeka na kuwa wengi katika nchi ya Israel,
Mm. Mm.
asema Bwana, kama mstari ulivyosema, hawatasema tena sanduku la agano la Bwana.
Mm.
Hiyo tayari kauli hiyo imefuta sanduku la agano, ule uhalali au uwepo wa sanduku la agano.
Naam, naam.
Na wanasema wala halitaingia moyoni. Kwa hiyo hata moyoni huwezi tena kuliweka, au kwa Kiingereza Kiswahili huwezi kulimind
Mm.
tena,
Sawa sawa.
na wala halita au hawatalikumbuka. Kwa hiyo hata kukumbuka tu hakutakuwepo, hata kulizuru hakutakuweko, wala hayatafanyika hayo tena yalikuwa yakifanyika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo tafsiri zingine mbalimbali kutokana na wataalamu wa Biblia wanapoongelea sanduku hili hasa, ni kwamba haliwezi kuanzishwa tena, hakuna uhalali wa kulianzisha tena, wala haliwezi kubebwa kutoka sehemu moja kwenda ingine,
Naam. Mm.
wala haliwezi kutembelewa. Kwa hivyo na hata kama kuna sherehe za aina yoyote haziwezi tena kufanyika kwa ajili ya sanduku la agano, hata umuhimu wake utatoweka.
Mm.
Na kwa mujibu wa unabii huu kwamba sanduku likiwa limepotea,
Mm.
it shall never be rebuilt again, yani haipaswi tena litengenezwe, kwa sababu unatengeneza kwa oda ya nani?
Mm. Mm.
Kwa sababu huwezi kukurupuka, umetoka nyumbani kwako na mke wako unaenda kutengeneza sanduku la agano. Maana kumbuka Musa alivyopewa maagizo ya kutengeneza sanduku.
Naam.
Sasa huwezi mtu kwa kurupuka tu leo unatengeneza sanduku la agano, watu waliabudu au waende hapo au wafanye sherehe au waguse ili waponywe.
Mm. Mm.
Ni kitu hakiwezekani, kwa sababu hata wale waliokuwepo wakati wa Musa walipoligusa walikufa.
Naam.
Sasa siku hizi watu wanaweza kutengeneza mpaka watu waliguse, wanaligusa gusa, wanalitomasa tomasa.
Mm. Mm.
Hilo sio sanduku la agano.
Naam.
Hizo ni hekaya, ni zile habari za waigizaji, tunasema wanaigiza igiza au comedians.
Naam. Ah.
Na kuna sheria za kimataifa zinasema never take seriously a comedian. Kwa hiyo haipaswi kuchukua serious au kuwa serious kwa vitu kama hivyo, kwa sababu halita, if lost it shall never be rebuilt again.
Naam. Mm. Okay.
So ile utukufu wa lile sanduku
Mm.
uliokuwepo zamani ulipita, ulikuja kuzidiwa na utukufu wa Yesu Kristo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo utukufu wa Yesu Kristo ulikuja kuwa mkubwa zaidi kuliko utukufu wa sanduku la agano,
Naam, naam, naam.
the greater glory. Na ndio pale katika Hagai sura ya 2 mstari wa 9, kama mmepata tungeweza kusoma mara moja, ingekuwa vizuri zaidi.
Mm.
Hagai sura ya 2 mstari wa 9 unasema hivi: utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza,
Naam. Yes.
Mm.
asema Bwana wa majeshi, na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi.
Naam.
Mm.
Utukufu wa
Nyumba hii.
Wa nyumba hii.
nyumba hii yenye agano, yenye sanduku la agano.
Mm. Aha.
Kwa maana ya kuongelea sanduku la agano ndio lilifanya nyumba iwe na utukufu.
Utukufu.
Mm.
Kwa hiyo utukufu ule nabii Hagai anatabiri, maana hizi ndo kazi zetu manabii, kuleta dira na mwangaza.
Mm. Ndio, ndio. Mm.
La sivyo watu watakuwa wanaenda kukata tumiti wanatengeneza masanduku ya agano. Huyu anasema utukufu wa nyumba hii,
Mm.
utukufu wa kwanza,
Mm.
yani utakuwa umepita, lakini utukufu wa mwisho wa nyumba hii, ila wa mwisho utakuwa ni mkubwa.
Naam. Mm. Naam. Mkubwa.
Na utukufu wa mwisho, kitu kitakachoipa nyumba heshima ni ujio wa Yesu Kristo kama alivyokuja miaka 2000 iliyopita.
Mm. Wow.
Kwa hiyo alikuja kusupersede ule utukufu wa zamani, kwa sababu utukufu wa zamani wa nyumba ulitokana na uwepo wa sanduku la agano,
Wow, wazama. Mm. Mm.
lakini likapotea.
Naam.
Na tumesoma hapa katika Yeremia 3:16 pamoja na vitabu mbalimbali, vitabu tofauti kama 52 tofauti vinavyoelekeza kuhusiana na sanduku la agano, ya kwamba if lost, if the ark of the covenant is lost, it shall never be rebuilt again.
Mm. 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 Mm.
Na kweli lilipotea, kwa hiyo haliwezi kujengwa tena, ila nyumba ilienda ikipunguza utukufu wake, ikipunguza utukufu wake, kwa sababu na sanduku alikuwepo, ikapungua utukufu hadi wakati wa Yesu akakuta mpaka wanauza njiwa kanisani, wanafanya biashara kanisani, lakini ule ujio wake ukafanya tena nyumba yake ikawa na utukufu, ila mkubwa zaidi kuliko ule wa sanduku la agano.
Da. Ndio. Ndio. Mm. Naam. Utukufu. Ah. Wow. Ah. Mm.
Na ndio pale tunaona katika Mathayo sura 28 mstari wa 2, nafikiri hatukuwa tumefungua pale, lakini tunaweza kusoma ile Yohana sura ya 4 kama tumeweza kufika.
Mm. Mm. Ndio.
Yohana sura ya 4, kama tumefika tungeweza kusoma pale mara moja
Sura ya 4.
mstari wa 20 hadi 24, lakini tunakazia mstari wa 21 zaidi hasa.
Naam.
Yohana sura itakuwa ya 4 na mstari wa 20, tuseme tukikazia mstari wa 21.
Mimi naomba nisome sababu nimekushafika.
Labda tuanze mstari wa 20 kama nilivyosema, twende tu.
Inasema sawa sawa. Mstari wa 20 inasema, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu.
Naam.
Mstari wa 21, Yesu akamwambia, mama, saa inakuja ambayo hamta mwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Naam. Rudia mstari wa 21. Unaona mstari wa 20 anaposema kwamba baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Kuabudia.
Yani Yesu, yani yule mama alikuwa anarejelea maneno ambayo Wayahudi walikuwa wakiongea kwamba Yerusalemu kwenye sanduku la agano ndio mahali panapopasa kuabudu. Lakini Yesu anamwambia mama, unisadiki, uniamini. Kwa kifupi, saa inakuja ambayo anasema hamtamwabudu Baba katika mlima.
Huu
Ina maana kwamba yote yaliyofanyika kwa habari ya sanduku la agano hayatafanyika tena.
tena
Anasema bali watu watamwabudu, kwa sababu anasema katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Yani watu hawatamwabudu Mungu katika mlima ule wala Yerusalemu ambapo kulikuwa na sanduku la agano.
wala kule Yerusalemu. Yerusalemu.
Anasema ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja nayo ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Kwa hiyo unaweza kuona wazi kwamba swala zima la sanduku linakuwa linaishia hapo. Lakini vile vile tuna haya mambo mengi ambayo yanaongelewa, yote tunayajumlisha pamoja ya kwamba hakuna, hii ni pamoja na udongo mtakatifu, ni majina tu tumeita kutokana na ile hali au tuseme tabia ya kuona kama Yesu alikuwa Yerusalemu na manabii wengi walikuwa kule, kwa hivyo Israel, kwa maana kwa hiyo tunasema nchi takatifu. Lakini mara kwa mara neno nchi takatifu linarifaa nchi takatifu ya mbinguni, lakini ambayo tunasema kwamba kuna Yerusalemu mpya.
Naam.
Na hii ambayo ipo hapa duniani inakuwa takatifu kwa sababu kulikuwa na watu wa Mungu kama Yesu, manabii na watakatifu wengine.
Ndio.
Kwa hata wewe mtazamaji na msikilizaji, unaweza kufanya eneo unaloishi likawa takatifu kwa kukiri nguvu ya Mungu, kutembea katika nguvu ya Mungu, eneo na udongo unakuwa mtakatifu.
Naam.
Kwa hivyo mambo haya hayatafanyika tena, kwamba si kwamba Yerusalemu ni kutakatifu au Israeli ni kutakatifu zaidi.
Naam.
Hapana, bali wale watu waliokuwa pale ndio waliosababisha eneo likaitwa takatifu. Kwa hivyo tunaweza kuona vitu kama hivyo.
Naam.
Ni kama vile tunavyoona nyumba tunazoabudia, tunasema ni nyumba takatifu za ibada.
Ndio, ndio, ndio.
Sio kwamba nyumba zile zimekuwa takatifu zenyewe kama zilivyo, hapana, bali zinafanywa takatifu kutokana na uwepo wa watakatifu mle ndani, wanapoabudu, wanaposali.
Aha. Aha.
Kadhalika ukija kwenye upande wa maji ya mto Yordan, ni mto tu kama mto mwingine wowote.
Naam.
Sio kwamba ukioga mle Unakuwa sasa kama Naaman alivyoambiwa. Naaman aliambiwa kaoge Yordan kwa agizo la nabii.
Naam.
Kwa hata leo manabii tuliopo tukikwambia agizo fulani litakuwa sahihi kabisa. Kwa hivyo haya ni maji tu na au manukato ya Yerusalemu. Sio kwamba ukijipaka unapona au unakuwa mtakatifu. Ni imani yako unavyoamini.
Naam.
Lakini sisi tunaita visaidizi. Kwa hiyo kama ulitumia mara moja ukaendelea kufanya kama dini, hiyo ndio makosa. Inawezekana mara moja si mbaya, lakini ukarudia kufanya kama vile, au ukaona mtu anafanya kitu fulani kinakuwa kama dini, kila siku ni hicho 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 hicho, unagundua kwamba ile ni dini ya hicho kitu na hamna nguvu ya Mungu katika hiyo. Kwa hiyo msikilizaji, utaendelea kusoma mistari mingine iliyobaki. Endelea kuangalia vipindi hivi vya GeorDavie Classics kwa sababu huenda ukaona wakati fulani na kuja katika mkoa wako na ukawa ni wakati wa baraka sana sana kwako Mungu kukutembelea. Nataka nitamke ya kwamba popote pale unaponiangalia, kama umekuwa na shida ya aina yoyote, popote pale unaponiangalia wakati huu au unaponisikiliza, na kutamkia uponyaji katika mwili wako. Kila hitaji, unaweza kuweka mkono wako karibu na mkono wangu kwenye kioo cha TV. Kila hitaji ulilokuwa nalo liyeyuke hivi sasa katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka aliyonipa Yesu kama nabii katika nchi hii ya Tanzania. Natamka ya kwamba uwe mzima kila eneo katika mwili wako, popote ulipoteseka, Yesu amekuweka huru sasa, sio kesho. Sasa ninapoongea, nguvu ya Mungu inatembea hapo hapo ulipo wakati huu. Nafungua milango iliyokuwa imefungwa uweze kuona furaha ndani ya Yesu Kristo, hasa katika mwaka wa 2015. Mwenyezi Mungu yu nawe hata nitakapokuona tena wakati mwingine.